Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima. Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo. Heshima ya Bongo Fleva. Ya Bongo Fleva.
People Black baby. Mr. Rocker. People Black World. Toka sianza rap nilikuwa nafanya sana kick up. Kwenye game ya basketball Pina Scott Tokyo Star Bay Primary school hadi secondary school, nipige paka form 2 nikafukuzwa lafu baada ya school kufukuzwa nikarudi kiwa saidia na pokabi mkubwa, basi huko ndipo nilipokutana na E Yo baby RDP Triple Black Star Dogs na D kipindi yupo Gaza Brass Blue na Machisman wawili Cartoons now moja nilipokunja sikiza vidizo na kinapana michumba Jet Black Wago de kiwa saya huko basi People Black ndipo nilipoanza mziki. I mean, 99 hivi pindi nilianza mziki street na machizi tukaanzisha FDC HOT Wanna funk najua formula sikiza best ijayo stick around yo.
East Africa Radio.
Nisikize mimi nafanya nini? Ya maisha ya boy P1, right? Skiza flow, skiza beat, skiza mixing, huh? Close the door, have a seat, skiza B1 Black. Niwakilisha Tanzania sababu the home Afrika nayo pia tanikiwa Stockholm. Najivunia kuzaliwa Afrika. Mtoto mweusi P1 Black wananiita. Black. Sema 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 black cha kusita sema black hole. Ndo rangi halisi ya mu Afrika. East Africa holla black my cheese wangu da maneno nipo kati ya Arusha na Mwanza. Wote sema black.
Yeah.
Ona mteto na tetema, kona shaka, ona spidi zaidi ya duma, voko inavuka mipaka.
Hatupo sheri, usiogope washa. Usiogope man.
Usiogope man, one upo na fighter, usiogope, tupo sote mpaka siku inapokwisha, usiondoke man.
Hey there.
Yeah, hapo tunakesha yote 9 10 ndo danger. Yani pa umekaa kama King Kong na bihize, Style P1 Blind as a Sterling Yeah.
Usiulize. Sema tena, ona na flow, ona na flow kama mjeshi wa ila.
Hakuna block
Kama lista tubila, sema black, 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 blah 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 blah, sema black, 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 blah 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 blah.
Planet Bongo.
Heshima ya Bongo Fleva.
Yeah.
East Africa Radio.
What's up? What's up? Yeah. Zile deals
Kwenda fresh, it's on fresh cash in a flow.
Toto chini tupunguze stress, everything's under control. Oh, oh, pesa karatasi hasara roll. Yes, nigga. Oh, oh, pesa karatasi hasara roll.
Kumekucha, tupashuka, asubuhi ndo muda kwenda kutafuta, jioni myself jipange. Oh yeah, P1 in the house, Kiwaside in the house, in the house, MJ's in the house.
MJ's in the house, yo.
Wazee sugu tuko hapa.
Dar es Salaam is in the house.
Alright.
Haya bwana, P1 yuko humu ndani, mizuka ya kutosha yani mwanangu.
Kabisa kabisa kabisa.
Niambie kidogo na nipe ile picha halisi ya Tupa Shuka. Ni kazi ambayo ilikuwa ni comeback yako baada ya ukimya muda mrefu, baada ya ili jiwe kutoka.
Yes.
Kuna lolote limekuja, lolote limetokea, picha halisi iko vipi?
Kiukweli kabisa matokeo ya huu mziki Tupa Shuka yalikuwa ni makubwa sana upande wetu, pia naweza kusema kwamba yalizidi malengo pia. Maona bwana. Naweza kusema hivyo kwa sababu gani? Dhumuni la huu mziki ilikuwa ni mimi kuchange mziki wangu rasmi. Umeona bwana. Sasa unajua sisi tunafanya mziki kwa team, unajua tuna rekodi, tunashauriana kwenye kuandika, au sio bwana, kutafuta rangi ambazo zina match na kila mtu. Sasa ambacho kilitokea, tuligundua kwamba miziki ambayo tulikuwa tumeiandaa baada Ya Tupashuka ni miziki ambayo ilikuwa mikali, sema ilikopo haiendi kutufikisha pale ambapo sisi tunataka tufike, cause kwamba iligundika kwamba mimi inabidi ni change zaidi. Naona yeah, kwa hiyo team kama team ikaamua kwamba kwa sababu time ipo na pia tuna uwezo wa kurecord, so ni chill miezi kadhaa ni record nini.
Ubadilike zaidi ya hapa.
Bongo Flava ya Bongo Flava.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimerecord, nimemaliza, tumeshoot video tumemaliza.
Bongo. Heshima ya Bongo.
That's why imekuja Kamshange.
Kamshange, nilikwambia wakati tunakutana na MJ Records mwaka mmoja baada ya Tupashuka, like yo bro, hii inaenda miaka 8 tena 9 10 au inakuwaje kwaje?
No.
Mbona kama unaanza kutiatia huruma? Nataka nijue legend kama P1 Black anapoingia kwenye chumba cha kurekodia, kile chumba cha sindano, mawazo yanakuwa anampa nini?
Yeah.
Unazoea kutengeneza hit record ndio maana watu wanakuambia hii bado, au unakuwa unawaza nini wewe mwenyewe kabla hujadeliver kitu na watu kukujudge?
Unajua kwenye mziki watu hawajui. Kwenye mziki ujue kuna good music alafu kuna hit song. Unajua eh?
Yeah.
Sasa kibiashara zaidi watu unahitaji utengeneze hit song. Good music ni good music tu, so hit song ni hit song. So miziki ambayo tuko tumeitengeneza mingi ni good music. Sasa miziki mizuri tu ambayo wata enjoy.
Ni miziki mizuri.
Ila kuna ile hit song ambayo inakuja kuharibu utaratibu, unajua eh? Ndio iko kitu ambacho sisi tuko tunakitafuta, so ndio hii Kamshange.
Kamsha hivi mimi kama msikilizaji huwa naweza nikajua kwamba hii ngoma ni hit kwa kuisikiliza mara ya kwanza.
Yeah.
Lakini najua sikio la wanaoitengeneza wimbo sometimes unakuja kuambia sikutegemea lakini ndio umehit.
Yeah boy.
Wewe unaweza ukajua kwa asilimia ngapi hii ngoma ni hit song baada ya kumaliza kuifanya?
Ngoma unaijua ni hit song pale pale baada ya kumaliza kurekodi. Pale pale yani
Kwa nini unajua pale pale?
ina maajabu yake tu, yani automatically yani. Yani pale pale unaanza kurekodi, yani yule producer the way unamuona,
Washikaji waliokuzunguka.
wale ambao watakuja pale pale dakika ile ile yani.
Yeah.
Utaona tu kuna reaction ambayo iko tofauti na vile ambavyo una rekodi.
Wewe ulikuwa unategemea?
Umeona bwana? Kwa sababu kurekodi ujue mpaka kutoa mziki sio kwamba umerekodi mziki mmoja au miwili ndo mnatoa, inabidi mrekodi miziki 10, 15. Kwa sababu hii miezi mingapi nilokaa nimerekodi miziki kama 20.
No, yeah.
Umeona bwana, lakini katika kundi la watu 12, 15 wamechagua hiyo Kamshange.
Kwamba Kamshange iende
Yeah, Kamshange. Kamshange tokea imerekodiwa.
Production ya wapi?
Production pale pale MJ Records.
nyumbani pale.
Ehe, ndio maana nikauliza hili swali.
Ukongweni.
Umekuwa rahisi sana kufanya kazi wewe pale.
Yeah, kabisa.
Kwa mtu ambaye haelewi chochote kinachoendelea, kwa nini MJ imekuwa rahisi sana? Tupa Shuka imetoka pale na wasiwasi katika hizo 20 ulizorekodi, inawezekana hata 10 kadhaa hivi zikawa zimetoka pale pia.
Yeah. Yeah, ngoma kama 17 ni MJ.
Unaona bayo.
Yaani ngoma tatu ndo nimerekodi, sehemu nyingine.
So uko rasmi unafanya nao kazi rasmi ama?
Niko rasmi pale kama family kwa sababu wale ni familia yangu pia. Yeah, ni watu ambao niko nao muda mwingi sana. Tuna zaidi ya miaka 15, 17 niko nao, so na enjoy kufanya kazi pale.
Yeah.
Marco nani za cha, Beef cha.
Kwa mood zako tunaingia una rekodi dude.
Mi niko pale JR Daily nakutana naye pale, wewe tu ndo unakimbia kimbia.
Au sana magoma yake pale JR.
Ana dude pale.
Mimi shughuli sina pale. Basi tunaweza tukavute pumzi kidogo, alafu tutarudi kwa ajili ya kusikiliza Kamshangwe. Pia tutasikiliza maoni yako wewe ambao unaitazama live kupitia East Africa TV muda huu, wewe ambao unaitazama kupitia facebook.com/radio. Tafadhali endelea kubaki nasi, mengi mazuri yanafuata.
It's remix, baby. Downtown Records. P1 Black. P1 Side.
Zamani B.I.G, zamani Biggie Black, zamani kiwa busy MCs ndo kwenye chat, zamani pande fulani zero brain, mchana tuna hustle man. Yes, ni maswing na maslang, mtoto mjini kazini ukinizulumu complain. Baby bang, yachia unavyotaka usiogope kuna den. Upo na mimi, talk of town, P1 Black, iwa side, studio town. Flavor za juice na za jana, na leo ndo sana mwana.
East Africa Radio.
Cheki kwenye line usiofu nitapatikana, twende wapi? Ndo kuna voko za maana, nisikize mimi.
Sikize mimi nafanya nini?
Yeah. Ila fata nayofanya mimi ni mbishi. Spigi deal za show, ila mkwanja na kama tika wanitishi. Ni remix baby, hiti town mpaka bushi. Believe me baby, ni mwana mkwanja sina mkwanja ujui au nisumbui, nachotaka nafanya. Keke yako yani stui. Nisikize mi, midomi. Mtoto mjini kazini kwa rusha somi. Kama unisomi, you Call me. Twende. Sikizeni, mi ndomi, mtoto mjini kazini kwa rusha somi, kama unisomi na represent me.
Yeah. Kutoka kwa hewa yangu kaya mbele ngao, mimi natumia Swahili, nafanya wageni wazani wa mikono miwili. Sabdi maana etingisha kichwa kayivi, toto mjini mbinu nyingi tu zaidi ya KGB. Don't forget about the past, hata kama ushapunch matawe juu chini kat, so support ni must. AY yeah P1 ha ha ha. Mdogo mdogo toto mjini tupo ndani ya kitaa, michongo mingi imezagaa, ukiwa nje tu ya saa unashangaa bana. I get it on, kitaki na mahaters players wamesunda na cheddar, siko juu hata komuni light winga tu mitaa ya kati kenda sona vuta shati hivyo ndivyo ndivyo ndege ngumu kuishi ndani ya maji, samaki kuishi nchi kavu, vigumu kwa wale wapumbavu kupenya kwenye anga si masela chama dem sana aso kinyama vivu sipatani nao kama Bush na Osama, kile time inapokwenda mimi nazidi kuama, leo da kesho naija kesho kutwa Oklahoma.
Sikizeni, mi ndomi, mtoto mjini kazini kwa rusha somi, kama unisomi, you can't call me. P1 Black it was size. Sikizeni, mi ndomi, mtoto mjini kazini kwa rusha somi, kama unisomi na
Kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha 93.7 FM unaisikiliza Heshima ya Bongo Fleva. Najua utakuwa na enjoy kinoma mwanangu. Ongeza sauti ya redio ndo mchongo. Amini kwamba sasa nikuulize kitu eh? Umeshapokea mshahara wa Januari hii? Leo hii tarehe 18? Pole sana, pole sana.
Swali.
Tatu Mzuka inaendelea kulipa mishahara, hakuna kungoja mwisho wa mwezi wala nini.
Swali.
Je, una akaunti number benki ya kuingiziwa mshahara? Unayo? Na mshahara unakuwa unaingia mwaka mzima kwa mwaka huu 2019.
Swali.
Hata kama hauna mshahara, wewe utapata tu. Zimebaki siku 12, ofa ya mshahara mwaka mzima ifikie tamati. Tafadhali changamka, cheza leo hii kila dakika 10 kuna 100,000 mpaka milioni 6. Mzuka ATM ina bilioni 1 kwa watu watano leo hii. Kila ukicheza unakata tiketi ya kuingia Super Mzuka Jackpot Jumapili. Watu watano watashinda mshahara mwaka mzima na watano watakuwa mamilionea. Unafahamu jinsi ya kushiriki?
Yeah, of course, kwa wale washikaji zangu ambao wanaitumia Airtel Tanzania, Vodacom na Tigo, pita katika menyu ya malipo ya mtandao ambao wewe unapenda kutumia, bonyeza lipa bill. Baada ya hapo mwanangu, eka namba zako tatu mzuka, ambatanisha na neno EAFM, click mchongo huo uache uende. Unaweza ukashinda kuanzia shilingi 100,000 mpaka shilingi milioni 6 kila baada ya dakika 10. Lakini pia mbali na hapo, rafiki yangu, unaweza ukapiga pesa ndefu sana. Kuna watu wanashinda mpaka shilingi milioni 20 kila Jumapili katika ile draw ya Super Mzuka Jackpot ambayo pia itaamua watano wawe mamilionea na watano wachukue mshahara mwaka mzima. Nikwambie tu leo ni tarehe 18 rafiki yangu. Tarehe 31, tarehe 30 pale kampeni inaisha na kuja nyingine. Jiongeze, cheza time hii hapa ili mshahara usiukose. Tutafutana mwezi wa pili mjue. Tutafutana mwezi wa pili alafu ikando ile tia maji kinyonge. Hey, soma hiyo. Inakuwa kinyonge mwana, kujiongeze, kuwa mjanja, ishi kijanja.
Kamshangwe!
Mwagika.
Kamshange, kamshange, kamshange.
Kamshange.
Kamshange, we kamshange.
Kwa mtu ambaye haelewi hiyo lugha, kamshange ni nini? Tupe tafsiri ya hilo neno na uhalisia wake.
Neno kamshange limetokana ndani ya neno shangwe. So kamshange ni zaidi ya shangwe. Ni kitu ambacho kinabeba yani hiyo hali, yani zaidi ya shangwe. Yani just like that.
Shangwe lililopitiliza.
Yani shangwe ilopitiliza.
Shangwe, shangwe too much.
Yeah boy.
Sasa mtu kakosea kutuma hela alafu imekuja kwako.
Ay, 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 ay.
Alafu kutoka ulipo na kwa wakala miguu mitano. Hiyo ndo kamshange.
Kwa hiyo hii ngoma ni kama tupashuka part 2, yani kwa maana kwamba tunaendelea kupati baada ya kurudi. Yani kama tuna stress hivi.
Yeah.
Unajua comeback kuna zile za machizo kanikimbia. Nikabaki peke yangu, MJ pokee simu pia. Unajua zile.
Yeah.
Hey, kamshange, tupashuka, kamshange.
Tupa shuka, pambana, pambana. Au sio bwana, muombe Mwenyezi Mungu nini akusaidie utusue, umetusua, maisha yanaendelea. So kamshange, maisha yanaendelea. Au sio bwana?
Bata. Haya.
Bata batani, hustle hustle.
Kutoka MJ Records pale, tafadhali.
Yeah, MJ Records, MJ Records.
Tuende tukasikilize kazi. Video nadhani inatoka leo hii eh?
Yeah, Mungu akipenda, amini usiku wa leo nitakuwa napatikana pale FNL.
Oh yeah, Friday Night Live.
Nitakuwa live pale na mwanangu Misago na mwanangu ne.
Yeah. Misago Samueli.
Yeah.
Hivyo.
Basi tusikize kazi wanangu, hivyo Kamshangwe.
Planet Bongo.
Wepa,
East Africa Radio.
wepa, paref, wepa, paref, wepa, paref, wepa.
Shimmy ya, shimmy yeah, kama naringa sana tubwage. Bebe bon kichele, na si wenyewe tauni wa babe. I wish angejua baada ya hapa tunapotelea wapi. Minais asingedengua flesh kwa shingapi? Suka wapi yo, wapi yo, home out kwenye matukio tukio. Shupa wapi yo, wapi yo, home out kwenye matukio tukio. Nataka nkajibanze, so nataka manze abe abe abe. Na sio mimi mwanze, yendo anianze abe abe abe.
Salio, we usitie shaka ndalilo. Leo utazima pa kama unakata kata kata, kama unafata fata fata, kama unakata kata kata, kama unafata fata fata. Kamshange, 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 kamshange.
Mentali kawawa napiga fegi denda, kanywa bia zake na kagoma kwenda. Mi siwezi nitafungwa, hali ilivyo ngumu na ugumu wa mavumba. We kipochi manyoya, usitoe boko hapa kuna boya. Oya, suka wapi yo, wapi yo, home out kwenye matukio tukio. Shupa wapi yo, wapi yo, home out kwenye matukio tukio. Nataka nkajibanze, so nataka manze abe abe abe. Na sio mimi mwanze, yendo anianze abe abe abe.
Salio, we usitie shaka ndalilo.
Planet Bongo.
Leo utazima pa kama unakata kata kata, kama unafata fata fata, kama unakata kata kata, kama unafata fata fata. Kamshange, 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 kamshange. Wepa, paref, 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 wepa.
Suka wapi yo, wapi yo, home out kwenye matukio tukio. Shupa wapi yo, wapi yo, home out kwenye matukio tukio. Nataka nkajibanze, so nataka manze abe abe abe. Na sio mimi mwanze, yendo anianze abe abe abe.
Salio, we usitie shaka ndalilo.
Planet Bongo.
Leo utazima pa kama unakata kata kata, kama unafata fata fata, kama unakata kata kata, kama unafata fata fata.
Kamshange, we kamshange, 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 we kama nungetake take take,
Kata kama unafata fata fata, kama unakata kata kata, kama unafata fata fata. So kamshange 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 we, kamshange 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 we.
Yuko na Jinako, yuko na Jinako humo ndani, kazi imefanyika MJ Records, inaitwa Kamshange kutoka kwa P Black. Najua utakuwa unataka kusema kitu eh? Basi fanya utulivu mwanangu, tunakwenda kuvuta pumzi kwanza, alafu tutarudi kwa ajili ya kuzungumza mengi zaidi. Hey! Kamshange, kamshange, kamshange.
Heshima ya Bongo Flava, ya Bongo Flava. Planet Bongo, heshima ya Bongo Flava, ya Bongo Flava.
Nilikuwa nataka kusema kitu, ngoja nirudie pale pale ambapo niliweka nukta yangu.
Heshima ya Bongo,
Haijalishi una ngoma ngapi umeziacha huko, yani zibaki huko huko.
heshima.
Kamshange ni kazi nzuri sana. Alafu P1 Black anaendelea kuwa katika ile listi. Kuna wale jamaa wanaitwa LWP wale. Ma legend fulani hivi, wao hawatokei. Wakitokea hit song. Majitu tuko nao leo hit song.
Ushaelewa? Kwa hiyo big up sana bro, unafanya kazi nzuri. Ngoja tuone pia wanao wale ambao ndo wanao damu kweli wale wanasemaje kuhusiana na Kamshange ya P1 Black ambao pia imekuwa introduced leo kama audio kwa mara ya kwanza EastAfricaRadio kupitia Planet Bongo. Mshikaji wetu Machemba Sylvester anasema 2004 hiyo noma sana, amini amani kwenu watu hawa, kina Mika Mwamba, P-Funk Majani, Master J walisaidia sana kuwaona watu kama kina P1 Black hapa, G2 kwa maana ya Roy. Haina noma mwanangu. Na kuna mwanangu anaitwa Francis Fanueli, big up homeboy P1 Black, Kiwalani, Kamshange. Kamaliza hivyo pia ndugu yako. Kuna mwanao anaitwa Peter Bunzu kutokea Central Zone Dodoma. Nakumbuka ngoma ya Wachumba 30 ya John Mjema, tulikuwa tunatoka home kama kilomita 10 hivi kwenda kuiangalia TV kwa mzee mmoja hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni kitambo sana tukiwaona watu kama hawa tunakumbuka vitu vingi sana zamani. Kwa hiyo jamaa kamaliza hivyo pia. Ngoja nicheki na kama message mbili tatu za washikaji. Nikiachana na Peter Bunzu ni naye Ali Mrangi Gigiri Mresa kama kawa anafanya maunyama kutokea pande za Mabibo Dar es Salaam. Dar es Salaam na wasikiliza tu mpaka mwisho wa show. Aniti Ali Mrangi Gigiri Mresa kamaliza hivyo pia. Ya mwisho kwangu ni ya Musa Mresa. Oya JR Junior kiwashe baba. Namuona mwanangu Dula Planet anakinukisha. Alafu pembeni DJ mwenyewe mwenye ujuzi wake DJ Dea 255 say hi to P1 Black. Kamaliza hivyo.
Hala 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 chuboy.
Haya, sawa.
Wanao wana hype sana na wewe mzee.
Kutoka Mbagala, Waziri Delo anasema Dula P1 Black katisha sana, bonge moja ya kazi, ina vibe zote mwanangu, ngoma iko on time kabisa. P1 Black respect sana mzee.
Salute.
Yona Mrisho anawakilisha Iringa, anasema naomba mwambie P1 nimependa kazi nzuri, wazee wa kupata tumeipokea kwa shangwe, dude la kwenda kabisa. Triple ETZ kutoka Dodoma, Msalato, Tanzania anasema Kamshange ni bonge la ngoma mazee, na imempa ugumu, itabidi kichupa sasa baba avimbe ile sawasawa na ukubwa wa ngoma. Amini mwanangu hivyo yeah.
Tutakutana FNL.
Kamshange, kamshange, kamshange.
Baadaye FNL insha Allah.
Sasa utaratibu umebadilika ama itakuwaje? Maana tupashuka kidogo karudi timu ikwambia chill kidogo angalia nini. Hii ndo mpya kabisa imetoka.
Yeah. Yeah, hii ni mpya kabisa.
So
Nashukuru kwamba na miziki mingi nimerekodi na pia nimeshoot. Kwa hiyo utaratibu utafuata, ni kama biashara inavyotaka.
Wewe utapambana nao watoto.
Yeah.
Sema brother, unajua style yako wewe inauza sana.
Ni mawe tu.
Sijui kwa nini tuutaki hiyo hela. Au mambo mengi, au labda tunalazimishana kwamba njoo chukua hela.
Hamna ma. Hamna, hamna.
Kiwalani vibanda vipo mzee. Mwisho wa mwezi nikichungulia kila chumba pale 350 baba.
Hamna, hamna, hamna. But this time around tutadeal kama watu wanavyodeal. Umeona bwana, ndio maana imagine nimerekodi miziki 20.
Tutapambana nao.
Sasa miziki 20 maana yake nini? Tunarekodi watu wasikie, haturekodi kwamba ikae ndani.
Yeah.
Ndio maana nakwambia sasa hivi tutakwenda kama shughuli zinavyotaka. Umeona bwana?
Kamshange.
Yeah, Kamshange. Baada ya Kamshange miezi tunaangalia tu hii inafanyaje, ili mradi baada ya hii na sisi tufanyaje.
Wenyewe wanasema Januari sio target nzuri sana ya kuachia ngoma ya kupati, lakini ikiitika ndio inakuwa issue nyingine kwamba ukiitika ndio inakuwa noma.
Sasa siku hizi mziki ulivyo, yani siku hizi hakuna mziki wa time fulani. Unajua kama wewe una hela ujue una hela wewe, watu hela wanazo ujue.
Watu wanayo.
Yeah boy. Umeona bwana, kwa hiyo mziki unautoa tu the way wewe una feel.
Nice.
Yeah, unatoa tu, unajua bwana.
Nice.
Ndio maana tumetoa ili dude.
Nice. Kamshange.
Yeah, Kamshange, Kamshange, Kamshange.
Big up sana brother. Big up sana brother.
Bali toto la supermarket ile tulikuwa tunatuletea mipipi mipipi vipi? Ngoja kwanza leo.
Mimi na swali moja.
Simama hapa ngoja usiondoke.
Ngoja kwanza.
Hapa.
Toto la supermarket.
Ulikuwa unatuletea mapipi pipi nini? Au ushapiga dochi mzee?
Bwana lile lipo. Ah, lile lipo. Lipo.
Toto Kamshange?
Utawala. Kamshange kabisa.
Toto lilidata na zile samani pure black, yeah.
Ana shoti.
Kiwalani mtu anachana hivi, how come?
Oya.
Mpe salamu sana bwana.
Yaani nikitoka tu hapa na mtext.
Amini mwanangu.
Yes, imefika.
Ade njoo ulize swali lako.
Swali langu ilikuwa inahusiana na nili wewe umetokea Kiwalani au vipi?
Yeah boy.
Kuna wasanii wengi. Vipi kuhusu nanili Soprano?
Kiwa side.
Naona kaka kimya sana.
Soprano ana rekodi, yupo ana rekodi, ana miziki mikali sana.
Wewe toka unamfahamu Soprano amekaa miaka mingapi kimya?
Maana alisimama baada mzee wake alifariki miaka ya nyuma sana
Kama miaka 4 5 hivi alichill kama miaka 2 kwamba si unajua kurefresh nini.
iliyopita yeye. Au kalizika na mali za urithi.
Hamna, hajalizika, ndo maana
Toka Kiwalani pale kuchungulia namna hii. 300 300.
mwezi wa 12 tu hapa juzi juzi alikuwa ana shoot video.
Sure.
Nadhani ana plan ya kutoa mziki mwisho wa mwezi huu, sababu kasha shoot tayari. Na unajua kwenye mziki kitu kigumu zaidi ni kushoot. Naona video bwana, video ina vitu vingi sana yani.
Ma
Yeah.
Mimi mwenyewe sijawahi ku experience video kila
location nini?
Usha experience mzee.
siku.
Tokea tu sikiliza mimi nafanya nini?
Sijawahi. Sijawahi, sijawahi, sijawahi.
Sasa hujawahi ku experience nini labda?
Yaani vurugu zake zile. Umeona?
Ah, wewe ni mtu wa kuambiwa njoo shoot tumalize.
Amna, tunapanga bana. Unajua sisi tunafanya kama team, unajua tukisha record kwa Dax yeye akisha record ina maana kazi yake amaliza. Marco akisha mix maana kazi yake amaliza. Kwa hiyo mimi nabaki kudeal na watu wengine, wewe location, wewe utadili na mtu anayeshoot, wewe utadili na madem, wewe utadili na vitu gani, wewe utadili na nguo. Wewe
Sasa kuna mtu anaenda mbio peke yake mambo yote hayo. Nadhani ndio ambalo hujapitia wewe.
oya, mimi nikwambie kitu moja. Mimi ni artist ambaye sijawahi kuwa na bosi, sijui kwamba kama watu wengine
Mablaza blaza.
Sema mablaza blaza wale waliomtokea majani wanakwambia wa biti yetu tunaitaka.
wanasimamiwa sijui nini. Beat yetu hii inabidi unaelewa mwana. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimekuwa kwenye hizo movement za kumcheck Dea moja kwa moja, Dea bana vipi, naomba unisaidie bana dude lilie hili. Sama vipi bana, naomba unisaidie bana dude lilie hili bana, unajua. Sam Misago vipi, Dula vipi, unajua hizo movement way back. Ndio maana mimi sishangai vitu ambavyo vinaendelea, yani vitu ambavyo na vimudu yani. Mimi huwezi kuniambia ati game gumu. Mimi kwangu muziki hauna changamoto mzee.
Kulipata ugumu gani kwenye video yako hii? Maana tumezungumzia kuhusu ugumu wa video, naona umeisupport sana yani.
Ni kweli watu wabongo je bado hawajaelewa swala la hii sanaa, unajua eh?
Ulipatwa na lolote ama?
Wameanza kuelewa ila bado hawajafikia ile level ambayo inabidi waelewe. Location, mtu unakwenda kudeal na location unasumbuliwa yani it means kama labda yani sio itakuwaje, unajua eh?
Walinzi wale nini?
Yani watu unamuelezea mtu bana hivi na hivi na bado unajua mwisho wa siku unamlipa, unajua eh? Unajua eh? Watu wako on time, mtu unamlipa lakini hayuko on time, yani vurugu vurugu
Vurugu mechi, tafrani.
Mpaka wale wadada wauza sura pia wanachelewa sometimes.
wanaringa eti
Bajaji imepata punch hapa ni
na ushamgia mapene hapo, unajua eh?
50 70 ngapi pale nini 200.
Yani kutokea kwenye video 200 fulani 100 na umeona bwana anaringa mtu Tanzania, yani kuwa ana followers labda 300,000,
Ah, mwacheni mzee, mwacheni mzee ongee. Mwacheni mzee ongee.
ushaelewa? Yani mtu ana followers 350,000 na 20, anajiona yeye ni star kwa sababu watu wanamwangalia sana Insta nini, unajua mzuri nini, ana oo nini, unajua
Yeah. Kasahau kwamba hii ni video ya P1 Black.
sasa unasahau kama hili chupa ni la P1 Black.
One Black Kiwa side. P1.
Unajisaulisha.
Unajisahaulisha wewe. Ukitokea humu umetokea duniani mjomba.
P1 pamoja sana mwanangu.
Salute sana wanangu.
Tunafurahi sana kuwa na wewe leo hapa.
Yeah, mi pia bwana.
Nafikiri itakuwa kazi kubwa sana hii.
Naomba inshallah.
Ishawafikia watu na nadhani watakuwa wanaruka nayo madebeni huko.
Yeah, inshallah. Sana sana sana. Leo nitakopo live FNL tunaachia chupa au sio bwana? Mtu yote ambaye una enjoy huu muziki wa Kitanzania, unapenda muziki mtamu, unapenda mabenga, au sio bwana? Tukutane FNL usiku pale, nitakuwa na wanangu akina Misago. Sama, where you at?
Yeah. Yo sawa.
Tutakutana baadaye au sio bwana? Inshallah.
Amini.
Au sio bwana? Mimi nashukuru bwana kwa kunipa hii nafasi ya kuintroduce. Asante watu wote bwana, au sio bwana? Mungu atuweke, atupe roho hizi hizi, vitu
Kamshange baba, kamshange.
Amini.
viende, au sio bwana?
Kamshange.
Yeah, kamshange. Kamshange.
Bane, P, huyu mwanao ni nani?
Yo.
Unaona kosa?
Huyu bwana.
Nilikuwa nasubiria hilo swali. Nilikuwa nasubiria.
Ah, usi msamiati au humjui?
Huyu mwanangu. Oya, huyu mwana huyu.
Eh?
Huyu mwanangu anaitwa Msamiati.
Okay.
Umeona bwana? Ana kama wiki mbili hivi kaachia dude lake inaitwa moja moja.
Okay.
Alikuwa kumiza maangamizi hapo hivi.
Na lenyewe limetoka pale pale MJ Records.
Oh yeah.
Yeah, alikuwa kumiza maangamizi kama miezi miwili hivi nyuma.
Alikuja hapo kuna mlifanya naye, umeona bwana.
Okay. Yeah. Yeah.
Sasa sema una vibe sana mzee.
We kange yo mwana kwa kumyitu huyu, yo P1 huyu. Unajua sisi tumekuwa tukiwa tunasikiza kina P1.
Yeah.
Yaani Mimi P1 anapoimba sio kwamba sio ni mwanangu, ni ndugu yangu kabisa. Lakini napomuona napata picha ya miaka ile wakati mimi nakuwa najitahidi kufanya muziki, nashangaa huyu anafanyaje hivi? Naona ni miujiza.
Anapita pitaje brother?
Alafu unaweza ukaelewa kwamba ndio mwana ambaye niko naye hapa pembeni. Au umeelewa? Alafu ndo familia yangu.
Sema una feel vipi yule dada mwenye wowowo anaringa kutokea location kwenye mavideo ya mtu kama P1 Black ambaye unaona miujiza kuwa naye karibu.
Kwa watu kama hawaelewi hivi, alafu wanatakiwa wapigwe magoma kama ili mwisho waelewe. Unajua watu hawaelewi, huwezi ukazungumza chochote kuhusu huu mchezo. Watu waliofanya, waliopita na wakafanya vitu, ukamtoa P1.
Yeah, of course.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Unajua tulikuwa tunacheza hapa ngoma zake, kuna ngoma nyingine labda watu hawazijui, lakini kila wakisikia ni hit, ni hit. Watu wanafanya, wale wanaona kazi kufanya kazi na wakina Iwai, lakini hao wameshamalizana nao siku nyingi.
Yeah.
Umeelewa hii sound?
Si ndo kina Ewai hao, ndo kina Ewai hao.
Umeelewa? Hii sound kale ambayo watu wanaipiga leo ni sound ambayo kina Dimano washamalizana nao miaka kibao nyuma.
Hatari.
Hao watu washafanya history, washaweka levels ambazo sisi tunatakiwa tuzipige. Hao ndio wafanya standard ya sisi tufanye muziki mizuri.
Yeah.
Umeelewa? Unaangalia unajua okay, kwa sisi tukitaka tufanye beat tufanye kuanzia pale au zaidi ya pale. Ndio jinsi ilivyokuwa.
Hivyo.
Kwa heshima kubwa sana. Na heshima.
Vibe mwanangu. Kwa hiyo uliosema una haki ya kuvibe.
Oh yeah.
Kwa hiyo uliosema una haki ya kuvibe. P1, my blood, my brother.
I yeah.
Bana, tutaicheza tena hii ngoma kwa mshango kwa hati ya dharura mezani.
Yeah.
Inabidi tudelilie tena. Wakati huo pia yule ambaye alikuwa ukitazama live kupitia East Africa TV, tafadhali ungana nasi East Africa Radio, tunaendelea na show kwa sababu bado unatudai saa ya mwisho, saa ya hip hop, afu hip hop yenyewe ya kitambo. Unafikiri itakuwa inanoga vipi? Kwa hiyo fanya urudi huku. Shukran sana East Africa TV, asante sana ambao mmekuwa mkitazama live pia kupitia facebook.com/EARadio.
Wepa, wepa, paref, wepa, paref, wepa, paref, wepa.
Shimmy ya, shimmy yeah, kama naringa sana tubwage. Bebe bon kichele, na si wenyewe tauni wa babe. I wish angejua baada ya hapa tunapotelea wapi. Mina is asingedengua flesh kwa shingapi? Suka wapi yo, wapi yo, home au kwenye matukio tukio. Shupa wapi yo, wapi yo, home au kwenye matukio tukio. Nataka nkajibanze, so nataka manze abe abe abe, na sio mimi mwanze, yendo anianze abe abe abe.
Salio, we usitie shaka ndalilo. Leo utazima hapa kama unakata kata kata, kama unafata fata fata, kama unakata kata kata, kama unafata fata fata. Kamshange, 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 kamshange.
East Africa Radio.
Mentali kawawa napiga fegi denda, kanywa bia zake na kagoma kwenda. Mi siwezi ntafungwa, hali ilivyo ngumu na ugumu wa mavumba. We kipochi manyoya, usitoe boko hapa kuna boya. Oya, suka wapi yo, wapi yo, home au kwenye matukio tukio. Shupa wapi yo, wapi yo, home au kwenye matukio tukio. Nataka nkajibanze, so nataka manze abe abe abe, na sio mimi mwanze, yendo anianze abe abe abe.
East Africa Radio.
Salio,
DJ Dare.
we usitie shaka ndalilo. Leo utazima hapa kama unakata kata kata, kama unafata fata fata, kama unakata kata kata, kama unafata fata fata. Kamshange, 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 kamshange.
Yeah. Listen, baby, skiza. Shooby da, shooby dooby da dee day. Hey.
Kinachofanya mimi date, kinachofanya nikufuate, hilo
Mayday.
Nikufate bila kuficha hilo tabasamu lako, girl, tabasamu lako. Nisipokuona wanakosa raha, nahisi kama roho yangu inapaa.
DJ
Sema uko wapi nikufate, penzi usiniache mimi nidate. Nisipokuona wanakosa raha, nahisi kama roho yangu inapaa. Lady, sema uko wapi nikufate, penzi usiniache mimi nidate. Bas baby mimi nakuita, don't mind, ndanipita.
Planet Bongo. Heshima. Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo. Heshima ya Bongo Fleva. Ya Bongo Fleva.